Kamati maalum ya bunge kuhusu sheria inatarajia basi kuwasilisha ripoti bungeni na kutoa mwelekeo wake kuhusu uteuzi wa Jaji Martha Koome kama jaji mkuu atakayemrithi David Kenani Maraga. Hii ni baada ya kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Kangema Muturi Kigano kumpiga msasa Koome Alhamisi, mteule huyu akijitetea ni kwa nini anapaswa kuchaguliwa rasmi kama jaji mkuu wa taifa hili na Rais Uhuru Kenyatta. Ripota wetu Dolly Mwirigi amefuatilizia taarifa hii.
Jaji Martha Koome aliyependekezwa na Tume ya Huduma za Mahakama JSC kwa wadhifa wa jaji mkuu alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu masuala ya sheria hapo Alhamisi ili kupigwa msasa na wabunge. Wakati wowote kuanzia sasa, kamati hiyo inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake kwa bunge kuidhinishwa au kukataa pendekezo la JSC. Ikiwa bunge litaidhinisha pendekezo hilo, basi jina la Martha Koome litawasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta ili kumteua rasmi kama jaji mkuu na kisha baadaye kuapishwa.
I am a judge who looks at both men, women, children, the society at large, and Kenyans who feel very, very safe. If I am privileged to be confirmed, my appointment to be approved by this august house, I can state publicly that I follow the dictates of the Constitution.
Akizungumza mbele ya kamati hiyo iliyoongozwa naye mbunge wa Kangema Muturi Kigano, Koome alisema kuteuliwa kwake katika wadhifa huo kutawezesha mahakama ya upeo kutimiza sheria ya thuluthi mbili ya wawakilishi wa jinsia, kwani mahakama hiyo itakuwa na majaji watatu wa kike na wanne wa kiume, hivyo kuafikia sheria hiyo ya usawa wa jinsia.
If I am privileged to be approved as the nominee for the office of the Chief Justice, for the very first time, the Supreme Court of Kenya will be compliant with the two-thirds gender rule requirement.
Koome alisema atakuwa tayari kutetea uhuru wa idara ya mahakama na kamwe hatoruhusu uhuru huo kuhujumiwa. Akihojiwa na kamati ya haki na sheria ya bunge la kitaifa, Koome alisema kuwa yuko tayari kuandaa mwongozo wa kina wenye maelezo kuhusu majukumu ya mahakama ambayo hayastahili kuingiliwa na yoyote.
It is in the Constitution that the power that is given to the judiciary, the judges, judicial officers, we are accountable. We are accountable under the Constitution. We are accountable under the Leadership and Integrity Act. We are accountable under the Code of Conduct, which this august committee passed recently.
Kamati hiyo ina chini ya siku 28 kuwasilisha ripoti kwa bunge, na ikiwa Koome atapata idhini ya bunge, basi ataandikisha historia kwa kuwa jaji mkuu wa kwanza wa kike hapa nchini. Aliibuka mshindi kufuatia mahojiano ya wagombea 10 waliojitetea mbele ya jopo la tume la JSC wakielezea ufaafu wao wa kumrithi Maraga. Kwa sasa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ndiye kaimu jaji mkuu, wadhifa ambao anatarajiwa kuendelea kushikilia hadi pale ambapo jaji mkuu atakapoapishwa. Dolly Mwirigi, Dira ya Hope TV.
Asante sana Dolly Mwirigi kwa taarifa yako.